Ni siku ya Jumamosi, Septemba 24, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara ya kikazi kisiwani Mafia na kutoa maagizo kadhaa ikiwemo la kuipa siku 10 taasisi ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu. Taarifa kutoka studio inasomwa hapa na Gwalugano Mwakarobo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa muda wa siku 10 kwa taasisi ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu kulipa deni la shilingi milioni 100 inayodaiwa na halmashauri ya wilaya ya Mafia. Deni hilo linatokana na malimbikizo ya miaka mitatu ya maduhuri yatokanayo na makusanyo yanayofanywa na taasisi hiyo katika maeneo ya hifadhi ya bahari wilayani humo. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo akiwa katika siku ya kwanza ya ziara yake itakayochukua siku 2.
Wizara ya Maliasili kupitia idara hiyo ya Marine Park inayokusanya ushuru kwenye maeneo ya ufukwe, lakini kunakuwa na mgao lazima urudi hapa, haujarudi. Na wapa siku 10 Marine ili wahakikishe wanailipa Mafia, Mafia iweze kufanya kazi zake. Na hili lazima lifanyiwe kazi.
Mbali na agizo hilo, Waziri Mkuu amesema atafuatilia kuona wajibu wa taasisi hiyo na mipaka yao, ikiwa ni pamoja na kujua mapato yatokanayo na shughuli hizo katika maeneo ya hifadhi.
Tunataka wananchi wanufaike kwa uwepo wa hizo fukwe. Hata kama ungekuwa na mwekezaji anatakiwa kulipa, lazima alipe, ailipe halmashauri, halmashauri ijiendeshe. Serikali hatuwezi kuona halmashauri yetu inahangaika, ihangaike ikiwa haina vyanzo, na turidhike kwamba hakuna vyanzo. Lakini vyanzo vipo na watu wanakusanya. Tena tunaidai zaidi ya milioni 100. Milioni 100 kwa halmashauri yetu tunaweza kufanya miradi mingi sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mafia Shaibu Nnunduma ameiomba serikali kuangalia upya majukumu ya taasisi hiyo na nafasi ya halmashauri katika kuendesha shughuli za uwekezaji.
Baada ya kutoka Mafia, na sasa tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo mgogoro uliokuwa ukifukuta ndani ya chama cha wananchi CUF umechukua sura mpya baada ya mwenyekiti wa chama hicho aliyejiuzulu wadhifa huo Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kurejeshwa kwenye cheo chake na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi. Taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza katika taarifa yake ambayo inasomwa hapa na Joyce Shebe.
Ni katika ofisi za makao makuu ya chama cha wananchi CUF Buguruni jijini Dar es Salaam ambako mwenyekiti wa chama hicho aliyekaa kando kwa muda Profesa Ibrahim Lipumba amewasili na kuhutubia wananchi.
Kwisha, kwisha kabisa, nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
Haikuwa kazi rahisi kwa Profesa Lipumba kuingia ofisini hapo ambapo nguvu ilitumika kuwezesha zoezi hilo ambalo lilikuwa ni kutekeleza agizo la msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi aliyemrejesha madarakani. Baada ya kuingia kwenye ofisi hizo, Profesa Lipumba akazungumza na wananchi pamoja na wafuasi wa CUF.
Kazi kubwa ambayo inayonikabili hivi sasa ni kuwaleta wanachama wote pamoja. Haya yametokea, tuyaelewe, tujifunze, lakini tusitazame nyuma.
Profesa Lipumba akatoa rai kwa wanachama na wapenzi wa chama hicho.
Msajili wa vyama amejikita kwenye katiba ya chama cha CUF na hususan ibara ya 117 ambayo inasema kwamba kiongozi akijiuzulu, kujiuzulu kwake hakuwezi kukamilika mpaka mamlaka iliyomchagua au kumteua imeridhia.
Wanachama wa CUF waliompokea nao wakazungumza na Clouds TV.
Mara ya kwanza alipotengua uamuzi wake, tulikutana hapa tukasema kabisa kama baba amefanyaje, amerudi. Umeona baba, kwa sababu ndugu zetu hawa watupeleka sehemu sipo kabisa.
Nadhani Mwenyezi Mungu ameturejeshea mwenyekiti wetu, na sasa hivi tujenge chama chetu kwa pamoja Zanzibar na bara.
Hivi karibuni wakati wa mkutano wa 4 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wanaotokana na chama cha wananchi CUF walitoa kauli zao kuhusu Profesa Lipumba na msajili wa vyama vya siasa nchini.
Maoni na ushauri wa msajili juu ya jambo hili hayapaswi kwenda kinyume na katiba ya CUF, sheria ya vyama vya siasa Kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli za vyama vya siasa nchini.
Sehemu zote wanazojiuzuru watu wangekaa tu miaka miwili, miezi mitano, wanarudi tena wanasema nataka nafasi yangu. Kwa hiyo katiba zote, sio ya CUF tu, hata ya jamhuri.
Baada ya kuhutubia wanachama wa CUF, Profesa Lipumba aliondoka kwenye eneo la ofisi za chama hicho chini ya ulinzi wa polisi, huku hatua ya kurejea kwa kiongozi huyo kukizua sintofahamu miongoni mwa wanachama wa chama hicho.
Haya, hayo ndiyo mambo ya siasa. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Luhaga Mpina amemwagiza mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa kuhakikisha fukwe za Kigamboni zinakuwa katika hali ya usafi ndani ya siku mbili. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Mpina ametoa agizo hilo wakati wa zoezi la usafi kitaifa katika fukwe za Kigamboni na kujionea hali ya uchafuzi wa mazingira inayofanywa na baadhi ya wavuvi na wananchi na hivyo kuhatarisha uhai wa viumbe vya bahari.
Hapa tunashuhudia fukwe imegeuzwa kuwa vyoo, fukwe imegeuzwa kuwa dampo la kutupa taka, lakini hapa watu wanavua samaki kwa ajili ya kwenda kutumia kama kitoweo nyumbani. Sasa mnaweza mkaona hayo madhara ambayo tumekuwa tukiyazungumza.
Baada ya kauli hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa anatoa ahadi ya kuwachukulia hatua kali za kisheria watakaobainika kufanya uchafuzi wa mazingira katika fukwe za bahari.
Tuliomba shughuli zote zisifanyike, na leo nafikiri mtakuwa mashahidi, kuna watu wawili ambao tayari nimewakamata na kuwaweka ndani. Sisi tunafanya usafi, wao walikuwa wanaendelea na shughuli zao.
Kwa kweli Kigamboni ni wilaya mpya, lakini tuna imani nayo kabisa kwamba itakuwa ni wilaya yenye mfano katika jiji la Dar es Salaam.
Baada ya zoezi la kumaliza usafi, Waziri Mpina amefanya mkutano na wakazi wa Kigamboni na kutoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupanda miti kwa wingi Oktoba mosi kama alivyoagiza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Ukianza mapema zaidi, na sisi tunamuunga mkono kwa yeye kuanza mapema, kwa sababu muda huo unapata muda mzuri sana wa kutafakari vitalu vya kupanda miti, vitalu vya kuoteshea hiyo miche ni wapi.
Jiji la Dar es Salaam kwa sasa limeanza kuvutia kufuatia utekelezaji wa zoezi la usafi katika maeneo mengi ya jiji hilo, licha ya changamoto mbalimbali zinazoukabili mpango huo ikiwemo uchakavu wa magari ya kubebea taka.
Serikali kupitia mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA inatarajia kuendesha zoezi maalum la usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi wote wa umma Oktoba 3 mwaka huu, ikiwa ni moja ya mkakati wake wa kukabiliana na tatizo la watumishi hewa. Mwanahabari wetu Ntibashima Edward ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Golugano Mwakalobo.
Cheti cha kuzaliwa, vyeti vya elimu pamoja na hati ya malipo ya mshahara ni baadhi ya vitu vitakavyomwezesha mtumishi wa umma kupata kitambulisho cha taifa.
Mimi naona fahari kuwa Mtanzania. Wewe je? Hakikisha unapata kitambulisho chako wakati utakapofika.
Tayari muda umewadia, ikiwa ni wiki moja imesalia kuanza kwa zoezi hilo la usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi hao. Angela Kairuki ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hapa anafafanua zaidi juu ya zoezi hilo.
Kutawezesha sana Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa na taarifa sahihi za watumishi wa umma na kutawezesha kuondoa vyanzo vya watumishi hewa.
Mohamed Hamisi ni kaimu mkurugenzi wa mfumo wa TEHAMA kutoka NIDA, anaeleza utayari wao katika zoezi hilo.
Tumeenea nchi nzima na tumeshapeleka watu 487 kwenye wilaya 151 Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Kuhusiana na wale ambao tayari wana vitambulisho vya taifa ambavyo bado havina saini, ni hatua gani itachukuliwa?
Sisi tunacho recognize ni utambulisho, ile namba yako ile ya utambulisho ndio muhimu, maanake tayari tunakutambua. Sasa tunajaribisha kufanya namna gani ya kufanya replacement ya vile, lakini utaratibu wa kureplace ule utafanyika.
Zoezi hilo la usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi wa umma linatarajiwa kuhusisha watumishi hao zaidi ya 500,000 nchi nzima.
Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani wamejitokeza kupima afya zao katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakati wa zoezi la upimaji afya ambalo limeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na kipindi cha Afya Check cha Clouds Media Group. Rachel Chizoza ameangazia zoezi hilo na hii ndiyo taarifa yake ambayo inasomwa hapa na Joyce Shebe.
Unachokiona mbele yako ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake walijitokeza kupima afya zao kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni zoezi la upimaji afya bure lililoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na kipindi cha Afya Check cha Clouds Media Group kwa lengo la kuwahakikishia wakazi hao usalama wa afya zao. Si mara ya kwanza kuandaliwa kwa zoezi la upimaji afya, lakini mwitikio wa leo umekuwa na tofauti kama anavyoeleza Dr. Isaac Maro na Dr. Omari Mwangaza.
Imevunja rekodi sio kwa sababu ya namba, ila kwa sababu ya uhitaji wa wananchi wanaouonyesha. Yaani sasa wananchi wanataka kutibiwa kwa lazima, ambayo ni kitu ambacho hatukukiona mwanzoni.
Linalopelekea hatuwezi kufuata hata zile kanuni za kwenda kucheki afya ni kwamba uwezo vile vile ni.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hawakutarajia kupata idadi kubwa ya wananchi na kuwahakikishia wote waliojitokeza kuwa watahudumiwa, huku mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe akitaja magonjwa yanayopimwa.
Tulifikiri ni vyema watu wakawa na namba ili ikawa rahisi kwenda kumwona daktari na kupata huduma ambayo tumekusudia kuitoa. Sasa kwa idadi kubwa ya watu mpaka tumefikia kugawa namba zaidi ya 3,000, lakini bado watu ni wengi, wanazidi hata 10,000.
Huduma zinazotolewa leo ni nyingi. Kuna huduma za saratani kwa tezi dume, kwa shingo na kwa njia, shingo ya njia ya uzazi, saratani ya matiti, kuna huduma za kisukari hapa, kuna huduma za shinikizo la damu, moyo, figo, kuna ushauri.
Wananchi waliojitokeza kupima afya zao nao wakazungumza na Clouds TV.
Utaratibu huu kama mnavyoona umezoa watu wengi wa kila pembe ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini hata wengine kutoka mikoa ya karibu na Dar es Salaam wapo hapa.
Kama kuna uwezekano vifanywe mara kwa mara, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kuweza kujitambua miili yao. Watu wengi hawana uwezo wa kuweza kuwakuta madokta bingwa kama hivi.
Mwitikio wa wananchi hao ambao walianza kuingia katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia majira ya saa 12 asubuhi unaonyesha namna wananchi walivyokuwa na uhitaji mkubwa wa kutaka kujua afya zao, lakini kikwazo ni gharama za upimaji na matibabu.
Na katika kuendelea kukabiliana na tatizo la uhaba wa walimu wa sayansi nchini, uongozi wa shule za fedha jijini Dar es Salaam umeshauri mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa masomo hayo nchini yatiliwe mkazo zaidi. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Huyu ni mwanafunzi wa Kitanzania akionyesha namna sayansi inavyoweza kurahisisha kilimo cha umwagiliaji.
Kuelekea shambani tayari kwa umwagiliaji.
Elimu ya vitendo inatajwa kuwa na nafasi kubwa kuwawezesha wanafunzi kuwa na uelewa zaidi juu ya kile wanachofundishwa. Huyu ni mmoja wa walimu wa masomo ya sayansi na hapa anaeleza nafasi ya mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa masomo hayo.
Kuwa na wanasayansi baadaye, kwa sababu nchi yetu inaonekana kwamba wanasayansi ni wachache. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na walimu wanasayansi, pia tunahitaji kuwa na madaktari, kwa sababu sayansi ni maisha.
Ni katika maonyesho ya masomo hayo ya sayansi, mwanafunzi huyu ni miongoni mwa wale walionufaika na mafunzo ya vitendo.
Unachukua maji unaweka chini kabisa, halafu utachukua mafuta utaweka juu yake, hayatochanganyika pamoja na maji, sababu nini? Mafuta ni maji ni mazito kuliko mafuta.
Tunafurahia kuona initiative kama hizi zinafanyika, na kwa mwelekeo wa maisha ya sasa na vijana wanavyokuwa, tunadhani ni kitu kizuri kuanza kuwa involve watoto katika practical science.
Tayari juhudi mbalimbali zimefanywa na serikali katika kukabiliana na tatizo hilo la uhaba wa walimu, ukiwemo mpango wa kutoa mafunzo kwa walimu wa sayansi na hisabati Tanzania bara.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa ni zamu ya Mwewe. Hebu tumuone ameelekea maeneo ya wapi.
Mwewe anasikitika, anasikitika sana kwa hiki anachokiona hapo. Naam, anasikitika mno. Ndugu zangu, hapo ni eneo maarufu kwa uchongaji vinyago pale Mwenge jijini Dar. Ndipo Mwewe ameibukia katika rukaruka zake leo. Sasa si mteja, si mpita njia, nongwa tupu kupita hapo sababu ya mafungu ya vifusi hivyo. Hebu tazama vile. Umeona eh?
Ndugu zangu wahusika, Mwewe anauliza ni nini hatima ya vifusi hivyo? Maana alihesabu saa, akahesabu siku, akahesabu majuma, mpaka leo imekuwa muda mrefu, kifusi bado tu. Kwanza ni uchafu, pili kero kwa watu namna hiyo. Hebu ona hao, ni tabu tupu, tabu almanusura kugongana. Ndiyo, wapite wapi sasa? Huku lundo la kifusi, huku barabara. Wahusika, chukueni hatua. Hali ya mazingira haya ni kero, kero kabisa. Tunafahamu kuwa yawezekana kifusi hicho mna kazi nacho, lakini hebu tazameni mazingira hayo. Kama bado muda wa kukitumia, ni vema ikatafutwa namna ya kukiweka hicho, lakini sio katika mazingira hayo. Kutoka Mwenge kwa wachonga vinyago hapa, sina zaidi Mwewe, narudi zangu Kiotani Mikocheni B. Taratibu.
Baada ya kulishuhudia jicho la mwewe, na sasa tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.